Unaangalia Juu Media.
CCM, CCM, CCM ni chama bora. CCM, CCM.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi siku zote ni watu ambao wanaonyesha mfano, lakini ni watu ambao hawajikwezi, kwa sababu mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa wilaya ni mtu mkubwa sana. Sisi pamoja na waliosema kwa ni viongozi wakubwa wa bunge, lakini panapo hawa sisi ni watoto wadogo kweli kweli. Lakini muda wote ukiwapigia simu, hata iwe usiku, wanatupokelea simu zetu na wanatupa mashirikiano. Tunapohitaji ushauri wanatupa ushauri na maelekezo. Kwa kweli viongozi wetu tuwapongezeni sana, tuwashukuruni sana. Tunajifunza mengi kutoka kwenu kwamba kumbe kiongozi anatakiwa awe mtumishi. Mtumishi hajipangii ratiba, muda wote anakuwa yuko tayari kufanya nini? Kutekeleza yale ambayo wananchi au wanachama wanahitaji. Lakini vile vile ni wapongeze wakufunzi wetu ambao watakuwepo hapa leo. Tumeandaa mafunzo haya kwanza ikiwa ni sehemu ya maelekezo ya viongozi wetu kwamba baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, maana yake kuna safu mpya ya uongozi. Maana yake kama kuna safu mpya ya uongozi, maana yake kuna kazi ambayo inatakiwa ikafanywe. Kama ndivyo, na mimi nikaona kwamba kwa kushirikiana na uongozi wangu wa jimbo chini ya mwenyekiti wetu, tukasema kwamba na sisi tuandae mafunzo. Mafunzo haya ni imani yangu, baada ya mafunzo haya basi watendaji wetu watatoka na kwenda kufanya kazi zao kwa ufanisi na weledi mkubwa sana. Natamani jimbo la Wingwi, Chama cha Mapinduzi tuwe mfano katika wilaya Micheweni kama sio mkoa, na hili linawezekana, kwani mafunzo haya niliahidi mbele ya kamati ya siasa ile mliokuwa kwenye ziara, na leo nashukuru Mungu ama Mungu ametuwezesha kwa mashirikiano na viongozi wangu wa jimbo, leo tunakamilisha. Baada ya machache nishukuru sana, niseme asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza.
Tuko kwenye mfumo wa vyama vingi. Kuna hoja zitatolewa ni wenzetu wapinzani. Kama huwezi kujibu, kama huna mafunzo, itakuwa huwezi kujibu hoja zitakazotoka na wapinzani. Leo hii imani yangu kubwa kwa jimbo letu la Wingwi, darasa letu hili, na imani mtakuwa walimu kwa wapinzani. Pamoja na hivyo tuwape walimu kwa wapinzani, lakini tutaongeza zaidi kuwa walimu kwa wapinzani. Maanake sisi wana CCM ni walimu. Mna msemo mwasema tumemeza vyama vyote, imebaki CCM. Kwa hiyo tuendelee na hichi kinacho ambacho tatusogelea hichi nacho tukimize hakipo kabisa. Kwa mafunzo ya leo, na imani kubwa kwa jimbo la Wingwi, upinzani basi tutafikia pahali iwe hawana nguvu kwetu sie, na tutaendeleza kuwapiga nyundo kila siku. Tulikuwa na naibu katibu mkuu kashakuwa mtu mzima, Ali Amiri Mohamed, alikuwa na msemo, alikuwa akisema tutakwenda tutazunguka, lakini siku ya uchaguzi CCM itakuwa juu. Na kumbukumbu vizuri tu ile. Alafu tulikuwa na bwana mkubwa mmoja alikuwa akiitwa Mzee Diria Hassan. Mzee Diria Hassan alikuwa naye ana mafunzo makubwa kwa wana CCM. Kuna mara moja alisema tuko kwenye mfumo wa vyama, tuna wenzetu wa chama cha upinzani CUF wanakuwa tukaribia sana, lakini kuna siku tutawakimbia. Kwa hivyo tunavyokwenda, mwaka unaopita yeye alikaa kipindi kifupi akapoteza maisha, alikufa yule bwana mkubwa, lakini kuna neno alilisema, kuna siku twapigwa sana Pemba, lakini iko siku wapinzani Pemba tutawapiga na hawatatukaribia.
2020 mliona, 2020 wenzetu wapinzani tuliwapiga vibaya sana, ile kujidai kwao kote pale tulimaliza. Marehemu Maalim Seif akipata viti 20 ilikuwa hakubali kushindwa, akisema akanyang'anywa, lakini mara inayopita kampata viti 4 karidhia. Sasa ndugu zangu wafundishwaji, tuwategemea vile viti 4 walivyovipata juzi, basi mwaka unaofuata 2025 vile 4 visifike. Mimi sitaki wapate hata kiti kimoja. Nataka niwaambie kama tuna walimu, tuna mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mwalimu ambaye amehitimu ule ualimu. Hapa nyuma hapa kulikuwa kuna Mheshimiwa John Pombe Magufuli alisema baada ya uchaguzi tumemaliza kazi ya uchaguzi, tujenge nchi. Lakini Mama Samia baada ya miaka miwili karuhusu vyama vya upinzani vifanye mikutano, karuhusu vyama vya upinzani vifanye mikutano ya hadhara, akiwa alikajiamini kama hata wakizungumza nini mwisho wake watagonga ukuta. Chochote ambacho kilikuwa hakipo leo hii kipo na vyaendelea kuwapo. Kuna sababu gani mpinzani kama aweze kusimamisha bendera hapa? Na waombeni sana tumuunge mkono Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa yote mazuri aliyoyafanya, basi iwe ni pigo kwa wapinzani. Maanake kuna msemo anasema kwani mumfanya nini? Lakini kinachofanyikana wakiona, ila bahati nzuri wakiona kwa huku nyuma. Maana kama ingekuwa wakiona hivyo wasingesema kama mumfanya nini, lakini kinachofanyika kipo na chaonekana. Lakini wao wakiona hivi wanageuza uso, wanakuwa hawana habari nacho. Lakini pia hicho hicho ndio wanachokitumia. Kwa hivyo tuna kila haja na udhuru wana CCM kujidai.
Na chama chetu. Ninachowaomba ni kuyasikiliza kwa makini maelekezo, mafunzo ambayo tutapatiwa na kuyafanyia kazi. Kwa kweli mkoa wetu umekaa vizuri, tumeshaanza kupata mafunzo kuanzia wilaya na mkoa, na kwa juhudi za kipekee kama jimbo, na sisi tulisema kwamba tupate haya mafunzo, na mheshimiwa mbunge akasema kwamba mimi niko tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba haya mafunzo tunayaendesha, na leo amesadikisha na tunayaendesha mafunzo haya.
Sasa mimi nataka niwashukuru kwa wale waliozaa kwamba ni vizuri tuitishe kikao hichi ili kwa kupeana maarifa zaidi. Nawashukuru sana. Lakini pia nimeona wenzangu nao wamealikwa. Namuona Mwalimu Juma Shabani, nimemuuliza mkongwe unani, mbona leo Wingwi? Anambia naomba nije kidogo, maana mimi nahusiana na mambo ya elimu, ni mwenyekiti wa bodi ya elimu. Sasa na mimi nije kidogo, kuna mambo mambo ndiye nazungumza. Mimi nashukuru sana. Katika mkoa wetu wabunge 7, 5 ni wa majimbo na 2 ni wa viti maalum. Nimewagawa mafungu matatu wote kwa jumla, lakini wenyewe hawajijui. Kuna fungu la A, B na C, lakini hawajui A ni nani na B ni nani na C ni nani, na siwaambii na nyie sitaki niwaambie. Lakini kwa jimbo la Wingwi naona mbunge anakwenda vizuri. Sitaisema kama yuko ile nafasi ya A, lakini nakwambia anakwenda vizuri. Uzuri wake ni yeye mwenyekiti wa mkoa, haifiki miezi mitatu hata kama Dodoma Atanipigia simu kuuliza mkoa wetu ukoje, mwenyewe yupo hapa. Atanipigia simu kuuliza kakaangu, ana kakake huyo, kakaangu ninaimiwe kakake, kakaangu yukoje? Ni dalili za wema huo kwa mbunge na bara ilivyo, ukakumbuka kumuuliza mtu hali aliyeko Wingwi, pana kazi kubwa sana. Maanake kule ukisimama vitu na gari mia hii enda huku kwetu siweza kanjana kutoka zipita tatu tu ndio kupita, lakini mbunge akumbuka kama kule ndikotoka na wenzangu ni miongoni mwa rasilimali ienzi. Lakini si hilo, hili alilolifanya limefanywa kiwilaya pale Micheweni, na mimi nikaalikwa na iwe kwenda kufungua lile la jamii, maana walishirikishwa wengi ili tufanye, lakini leo limo ndani ya eneo lake, anafanya jambo hili ndani ya eneo lake na ndugu zake, wanawe, rafiki zake, ni lake. Sasa nikaambia hii ni rasilimali na ni mwema. Tulipokuwa katika kikao cha halmashauri kuu kule Dodoma, mwenyekiti wetu Mama Samia alituambia kama mtavifungulia vyama vyote vya siasa vifanye mikutano ya hadhara na mpaka CCM mtaruhusiwa au mmesharuhusiwa, lakini tunachokihitaji mkienda huko muangalie maslahi ya nchi, muwafahamishe wananchi namna ya kuishi vizuri, muwafahamishe wananchi ili wajitahidi kufanya kazi kwa ajili ya maisha yao. Kuna kazi mbele, ndio sisi ya mazungumzo. Wote wamekaa hapa, waheshimiwa wasubiri mada. Mimi nataka niishie hapo, niwashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuamka salama leo na kufika hapa katika skuli ya Dr. Shein iliyopo Wingwi kwa ajili ya kupata mafunzo msasa kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya tawi hadi jimbo. Mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa jimbo la Wingwi, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi kwa mafunzo haya msasa kwa viongozi ambao ni ahadi yake aliyoiweka mbele ya kamati ya siasa ya wilaya kwamba atachukua nafasi hii kuwawezesha viongozi wetu watendaji kuanzia ngazi ya chini mpaka jimbo. Mimi binafsi nampongeza sana kwa hatua hii aliyoifikia. La pili, nimpongeze sana sana Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, kwanza kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Tumemwalika kwa muda mfupi, lakini ameweza kutukubalia na leo kuja kutufungulia mafunzo yetu. Lakini pia ametoa hotuba yake katika ufunguzi wa mafunzo haya. Ile hotuba inakwenda kutufunza mengi ambayo kama viongozi tunastahiki kuyafanyia kazi kwa mnasaba kuendeleza gurudumu letu la Chama cha Mapinduzi katika majukumu yetu ya kila siku. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru walimu ambao watatoa mafunzo hapa leo. Wamepokea mwaliko kwa muda mfupi, lakini pia hawakuweza kutuvunja moyo sisi kama viongozi. Wamekuja hapa kuungana nasi katika kutoa mafunzo kwa viongozi wetu. Tarajia baada ya mafunzo haya viongozi wataweza kufanya majukumu yao ya kila siku kama vile inavyotakiwa, kwa sababu saizi tunaenda na kasi ya 5G kwenye Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais tumemsikia kwenye hotuba zake, lazima chama kiwe na miradi ya kiuchumi ambayo inajitegemea, kuepukana na masuala ya omba omba. Chama kinapokuwa na miradi yake ya kujitegemea, kwa mfano kama kuna ziara za viongozi, tunaweza kujikimu sisi wenyewe kwa masuala mbalimbali.
Awali kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nikafika hapa na nikawa niko mzima wa afya. Pia nashukuru kupata nafasi hii ya mafunzo haya ya jimbo la Wingwi, mafunzo msasa ambayo nikuja kupigwa msasa kama sisi viongozi. Pia nashukuru kwenye hotuba yake aligusia sana kwamba tuwe na mshikamano na mashirikiano ili tusifarikiane, maanake tukifarikiana inakuwa maendeleo hatukuja. Kwa hiyo tushirikiane na pia tuunge mkono juhudi za wananchi na sisi wenyewe kama viongozi tuwe wamoja.
Pili, hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa pia na yeye imegusia kwamba tuwe na juhudi maalum kama sisi viongozi ya kutafuta miradi maalum ya kuendesha chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu bila miradi hatuwezi kuenda. Chama cha Mapinduzi kina mahitaji mengi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tubuni, tufanye nini ili tuweze kuendesha chama chetu cha Mapinduzi kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kama alivyosema, tuwe na vikundi vya ushirika, na juhudi zimeanza kwa wilaya yetu, imeshaanza kwenye wilaya. Sasa na sisi wadogo tutaiga mifano ya hili. Tumeshaanza na sisi kwenye wadi zetu. Kama mimi binafsi kwenye wadi yangu ya Wingwi nimeshalitoa hilo wazo kwamba lazima tuunde mradi wa wadi ili kubeba majukumu yetu madogo madogo, tusiwe omba omba kila siku, tuna safari yetu tukamtegemea mbunge tukamtegemea mwakilishi, tuweze kujiendesha sisi wenyewe, hususan kina mama, kwa sababu jambo lolote akilitaka mwanamke ndo linafanikiwa. Sisi wenyewe kina mama tukae tuunde miradi yetu tuiendeshe ili kuunga mkono viongozi wetu kufikia yale malengo wanaokusudia viongozi wetu kutuletea.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.